Unaweza ukatabiri kiongozi anakufa hapa ukashangaa hajakufa. Kagoma kufa. Na ndio maana mimi sio mwepesi, ukiniangalia kwenye nabii zangu nikisema kuna kiongozi anafariki, sisemi kwa sababu naona viongozi wanasigana. Naangalia majira. Haya majira yanaonyesha kuna kiongozi anatoka. Kwa mfano mwaka huu nimesema wazi, hata mwezi huu tunatoka ghafla. Pamoja na matukio ya ajali nimeshazungumza hiyo kitu.
Tunatoka na nani?
Msiba utatokea, ni mtu ambaye ni mtu anajulikana sana.
Ni kiongozi au ni msanii?
Sijalenga exactly kwamba lakini ni mtu ambaye kwa sababu mwezi mara nyingi majira haya ni ya watu ambao wanatangazika ama wana majina yanayosikika.
Ndio.
Sio majira ya uongozi. Ila ingawa pia nimezungumza kwenye CCM kuna tatizo, nimesema tayari. Waombe kwenye mwezi huu kuna tatizo kabisa la kiuongozi. Yaani maana yake wao kuna kiongozi anapanda, kuna kiongozi anashuka. Sasa hii ya kushuka huwa inamaanisha anatoka kwenye nafasi yake ili anaingizwa mwingine. Hapo huwa wakati mwingine huwa mwingine anafariki. Ndio maana huwa anaweka tahadhari kwamba kuna kufariki au kutolewa kwenye nafasi yake mtu alafu anaingia mwingine.
Na hiyo inatokea kitaifa au kwenye chama cha CCM?
Chama cha CCM kitaifa, sio kwenye nani. Yaani maana yake viongozi wa ndani ya kile chama watapata taarifa ya kiongozi wao mmoja, aidha watamtoa ili aingie mwingine au amefariki.
Na ni kwenye ngazi ipi sasa kwenye hiyo huyo huo?
No, mimi hapo mimi nimeona tu majira ni ya kiongozi anaondoka kwenye nafasi yake, anatakiwa ingie mwingine.
Okay.
Sasa ukiniuliza kwenye kwamba sasa ni jina lake nani, wapo watu ambao ninaweza nikawazumu nikajua kisheria ninaingia kwenye matatizo.
Okay.
Kwa hiyo nitakachosema nitasema tu muombe, lakini nikizungumza kwamba anakufa alafu niseme fulani. Wewe ni na nini nilisema Chato wapaombe.
Yeah, kweli.
Yaani nakwepa sheria kwa sababu nina uwezo mimi ya kutaja. Sasa mwandishi, kama niliweza kusema habari ya Gwajima mwezi wa 12 kwamba hawezi kushinda nafasi yake mwaka huu, labda atumie njia nyingine yoyote na atachukiwa vibaya, na ikawa hivyo. Nikasema January Makamba hawezi kutoboa na imekuwa hivyo. Nikasema Kassim Majaliwa anaonekana anafika mwisho, ila akitaka kupambana nafasi yake arudi kwenye mstari, anaonekana mwaka unaofuata anaweza kuingia kuendelea kuwa kiongozi, ila namuona anafika mwisho. Si huyo amejiuzuru?
Yeah, kweli.
Nikasema Nape Nnauye, namshukuru Mungu, kiongozi amekuwa mnyenyekevu sana. Huyu ni kwamba amekuwa mnyenyekevu, nasema hivyo na maana yangu. Baada ya kusema hivyo aliona hiyo video.
Aliona.
Aliona, yes.
Na umejuaje kwa aliona?
Sasa tumeongea naye.
Wow.
Tumeongea naye.
Okay.
Kwa nilirusha akasema kwa kweli mtumishi wa Mungu nashukuru sana kwa kazi yako njema. Nimesema yeye kuna usaliti tu ndio utamsumbua, ila jina lake na majira yake yanasema ni mshindi, anaenda kushinda. Ndio huyo kashaingia bunge, kashaingia kwenye ile top, wale top.
Yeah, ni kweli.
Ameshavuka. Yeye sasa hivi anagombea kwenye jimbo moja kwa moja. Kwa nilichosema exactly. Kumbuka nimesema mwezi ngapi? Wa kwanza. Kuna kampeni zinafanyika pale.
Kulikuwa kuna kampeni bado.
Ule ndio unabii sasa.